Okay, kabla sijaenda mbele naomba sasa nikupeleke kwa Tabibu Joseph, yeye ana ujumbe kwa ajili yako.
Ng'aring'ari.
Ni wiki nyingine tena ambapo nipo bado na Tabibu Joseph katika kituo cha Faraja na Matumaini huku Yombo Dovya, sokoni jipya kwa Makangarawe ndio wanapokuita hivyo. Waweza kuwatembelea ili upate kujua mambo mengi. Lakini pia nataka kujua haswa kituo hiki, pamoja na kwamba tuliongelea sumu, lakini na mambo mengine wanadili na nini? Lakini pia nina swali ambalo linatembea sana kwa wateja kuhusiana na kuuliza swala zima la madawa, wanapotumia dawa na mtu anatumia dawa saa nyingine na haponi, labda hii inakuwa sababu ni nini? Yote tutakuja kuyajua hapa hapa. Karibu sana, niko na Tabibu Joseph. Niambie Tabibu Joseph, katika kituo hiki cha Faraja na Matumaini, haswa mtu akija hapa nini na nini ndio anajua kwamba nimekileta niko salama?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa swali hilo ambalo ni muhimu, kwamba watu wanapotufikia ni nini zaidi ambacho wanaweza kupata saa nyingine tofauti na matabibu wengine. Niseme tu kwamba katika utaalamu wowote tunazidiana maarifa. Ya, mnaweza mkasoma wote, saa nyingine ukafanya vizuri kwenye theory, yani kwenye nadharia, na ukashindwa kufanya kwenye practical. Practical tunasema kwenye kivitendo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kliniki yetu Faraja na Matumaini Kliniki, Herbal Clinic, hatupo hapa kama vile tumekurupuka, na hatuko hapa kama vile tunabahatisha. Hapana. Kwanza kabisa nina uzoefu wa miaka 10 nikifanya practical peke yake na nikisaidia jamii kwa magonjwa mbalimbali ya mfumo mzima wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo hata kabla sijafungua kliniki yangu hii ambayo imeitwa Faraja na Matumaini Herbal Clinic, kwanza faraja ni kitu ambacho kinagusa jamii kwamba hapo ni maeneo pa kukimbilia na ni maeneo ambayo panaleta matumaini. Kwa sababu gani? Kama nilivyokwisha kusema ni kwamba wataalamu wengine, si ndio? Hatuna uhakika wa hii mimea ambayo tunaitumia kwamba ina vitu gani ndani. Ni kweli babu zetu walitusaidia tukajua kwamba mimea inatibu magonjwa mbalimbali. Kama nilivyokwisha kusema awali na katika matangazo yaliyopita ni kwamba kama ambavyo tunaona dawa za kisasa zinapitiwa kwenye kemia na maabara, wanajua kwamba hizi dawa zina viini tiba kadha wa kadha. Kwa hiyo hali kadhalika katika mimea tunapata uhakika wa dawa hizi kupitia wataalamu ambao wamesomea hii miti kisayansi na kujua ya kwamba mmea huu unatibu mfumo wa nini? Wa fahamu, au mmea huu unatibu mfumo wa moyo, au mmea huu unatibu mfumo wa macho, au vyakula hivi ukivitumia vinakurudishia madini yaliyopungua, vinakurudishia vitamini zilizopungua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikamweleza mtazamaji anayonitazama au anayenisikiliza kwamba tuna hiyo elimu ambayo kisayansi kabisa ina sayansi kabisa kwamba ndani yake hatubahatishi. Tuna elimu ya kina kuhusiana na mimea ambayo tunatoa dawa kwa wagonjwa wanaotufikia hapa.
Umesema miaka 10 takribani umefanya practical. Ndio ulikuwa ukifanya na babu yako ambaye uliniambia, au hii ni tofauti na babu?
Ya, mimi niseme kabisa kwamba kama huduma nyingine zilivyo ni karama au kipaji. Ni kweli kwamba hii miaka 10 ilikuwa ni mimi mwenyewe nikisoma kutoka katika matirio ya vyuo mbalimbali vya kisayansi vinavyohusisha mimea na matibabu yake au mitishamba na matibabu yake kulingana na mwili mzima wa mwanadamu na magonjwa mbalimbali.
Sasa kuna swali ambalo Wadau wengi wakituma message, natumai hata wewe message uliniambia wamekutumia.
Ndio, nimekupata.
Mimi pia wamenitumia.
Ndio.
Wamesema Sakina, tumetumia dawa, tunatumiaga sana dawa, tuna saa nyingine, lakini mtu unatumia dawa na uponi, na inakuwa ni dawa labda nzuri tu saa nyingine, au ni dawa tu hivi. Kwa nini mtu anatumia dawa wakati mwingine hata vidonge hivyo mtu anapewa, saa nyingine anatumia, lakini mtu anakuwa hivi havimtibu vinamtibu vile hivi hivi. Hii ni nini, ikoje hii?
Nashukuru sana, kama ambavyo nimesema kwamba ujuzi haulingani na maarifa yanazidiana. Niseme tu kwamba kuna mtu mmoja anaweza kajua kwenye ugonjwa labda wa moyo anajua mti mmoja tu, lakini mtu mwingine akajua miti 10 au 20. Je, kwenye matokeo ya tiba hamuwezi mkatoka mkiwa sawa? Na wale wagonjwa wanaoweza kuja kwangu ambaye mimi nina dawa zaidi ya 5, 6, 10, 20, atakaye kuja kwangu kwa sababu atapewa hii, atapewa hii, atapewa hii mpaka tatizo linakwisha. Sio sawa na yule atakaye kwenda kwenye kliniki au kwa tabibu ambaye anajua dawa moja au mbili. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna tatizo la mgonjwa mwenyewe. Anaweza kaelezwa kwamba usitumie kitu hiki wakati unatumia dawa kwa sababu kitazuia dawa hii isifanye kazi, au atumie dozi amalize asimalize, si ndio? Au akaambiwa kwamba hii dawa utabidi utumie dozi ngapi? 3. Dozi ya kwanza utamaliza, dozi ya pili utamaliza, dozi ya tatu utamaliza.
Yes, tumie
Yeye asitumie, kaishia dozi moja tu. Kwa hiyo au anajisikia nafuu akaacha. Kwa hiyo ugonjwa hauwezi kufanyaje? Huwezi kuisha. Lakini wakati fulani mtu anaweza kaja hana ule uwezo wa kumudu ile gharama ya dawa, si ndio? Kati ya dozi labda ni chupa 3, mgonjwa ana uwezo wa kupata chupa hii moja.
moja
Kwa hiyo atakapokwenda kutumia hawezi kupona. Na matabibu wengine kama kesi nyingine zinazosema huwa wengine hawawezi kuwaeleza, lakini sisi hapa tunajaribu kukuelimisha mwanzo hadi mwisho, uelewe kwamba dawa utakayoitumia utaitumiaje na unakwenda kuitumia kwa muda gani, na hapo katikati tuwe na mawasiliano. Lakini kitu cha kingine ninachotaka kuongeza ni kwamba mgonjwa wakati unaumwa, kwa sababu una maumivu, utakuwa unapata ushauri mbalimbali. Mtu atakwambia hiki, mtu atakwambia hiki, mtu atagusa hivi. Na kama sasa hivi kuna mitandao, ukiingia tu unakuta mtu anakuelezea dawa hii, mtu anakuelezea. Sasa akili ya mtu inagawanyika, badala ya kujua ya kwamba nilimuona mtaalamu na mtaalamu yule akanisaidia, naweza nikampa ushirikiano wa kumwambia kwamba nimetumia dawa lakini dawa hii haijanisaidia, nifanyeje? Rudi labda tuangalie tukupatie dawa nyingine, ikawa hivyo. Sasa kwa mtu mwingine ambaye hana dawa, tabibu atakwambia njoo ongeza, na kuongezea ile ile, maana hana ujuzi wa dawa nyingi. Hicho ndicho kinachopelekea wagonjwa wengi ambao tunapigiwa simu hapa wanalalamika kwamba dawa wanatumia lakini hawaponi, tatizo ni nini?
nyingine,
Kwa hiyo tunawaeleza ya kwamba tatizo ni ule utofauti wa maarifa kati ya tabibu na tabibu.
aidha maarifa au utumiaji usio sahihi wa na ya pili hiyo ni utofauti wa tabibu na tabibu, kila mtu na uwezo wake.
Kuna hiyo ya kwanza na tabibu. Lakini pia na kutokumsikiliza tabibu anacho ushauri anaotoa na kila anachokuambia. Lakini pia kuna matapeli, tusikatae. Wakati fulani miaka ya kazi ilikuwa 2009 nikiwa ninatoka Mpanda, na ndipo nilipoanzia huduma hizi za tiba, nikiwa ninakuja hapa Dar es Salaam. Nilikuta sehemu wamesema wamekamata dawa hizi za kisasa za ni watu wanachakachua. Kwa hiyo hata leo kuna watu wanajiita ni matabibu wengi.
Kuna watu
Kwa mfano watu wanatupigia simu, wanaangalia watu wanaweza wakawa wanaeleza kwenye TV, wakiingia kwenye ofisi wanakuta ni mtu mwingine. Halafu humo kuna vitu vya ajabu ajabu. Na imani hii nayo ni jambo ambalo kwamba hata katika swala la tiba za mimea kuna watu wameingia huko kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo wanaweza wakakupatia dawa ambayo sio sahihi kutokana kwamba huyo mtu hana nini?
sio.
Hana utaalamu wa kutosha na hana ujuzi wa kutosha.
Okay. Tuongelee leo tumpe faida mtu anayeumwa kisukari. Ni vyakula gani sahihi? Maana kuna makatazo mengi, utakuta mtu wa kisukari unaambia hicho usiguse, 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 mpaka utakuta mwingine sasa anaacha kiasi cha kwamba anakosa vitu fulani kwenye mwili wake kwa ajili ya makatazo mengi, hususan ya kitaani bila watu kujua. Hem, toa darasa ujanja kwa mgonjwa wa sukari, kipi anatakiwa kula na anakula kwa kipimo kipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa swali zuri. Lakini pia nishukuru kwamba sasa hivi maarifa kuongezeka, Kuna kitu kinachoitwa mashine ya kupima kisukari, na hiyo nayo pia inapelekea hata wale wataalamu ambao nimekwisha kusema kwamba vitu hivi ni vifaa ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Unapozungumzia kisukari, si ndio? Kuna kisukari cha kuzaliwa. Mtu anaweza kazaliwa ana sukari, lakini kuna mtindo wa maisha kwamba mtu ametumia vitu vya sukari kwa wingi na kuleta tatizo hilo la nini, la kusababisha kongosho kushindwa kuwa na uwezo wa kuzalisha nini, insulin, na kwa hiyo inashindwa kuweka msawazo wa sukari kwenye damu. Sasa basi kwamba ni nini sasa atumie au asitumie, si ndio? Kwanza kabisa kwenye kisukari kuna wale ambao kabisa kongosho yao haina uwezo. Haina nini? Haina uwezo. Kwa hiyo yani maana yake kwamba imefeli kabisa ule uwezo wa kuzalisha insulini ambayo inaweza ikasaidia kuweka msawazo au level ya damu ya sukari kwenye damu haina, haiwezi kuzalisha. Kwa hiyo huyo ni mtu anayetegemea insulini kwa kila siku ile ya kupatiwa mbadala, sio ya kuzalishwa kutoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo kile ambacho umeuliza kwamba ni chakula gani atumie, ina maana ni kwamba huyo mtu akitumia tu kitu cha sukari, si ndio? Sukari yake itaendelea kuwa juu, kupanda, si ndio? Kuna vyakula ambavyo havina sukari nyingi sana, kwa mfano kama matango unaweza ukatumia, si ndio? Lakini tuseme matunda yoyote ambayo hayana sukari unaweza ukatumia, lakini kwa mara nyingi matunda mengi yana sukari, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza kile tabibu anachokushauri, kwa sababu tabibu hata kushauri kile ambacho hakiendani kitaalamu kwamba hiki kina nini, kina madhara. Lakini pia kuna wale ambao kongosho zao ambazo zina shida lakini hazijafikia kufeli kabisa, si ndio? Ambazo tunasema ya kwamba tunaweza tukamsaidia mgonjwa akaipatia uwezo kongosho yake ikazalisha insulin kama kawaida.
Kongosho yake. Na hiyo inatakiwa ni nini kama kongosho yako imepunguza tu nguvu, lakini ni nini unatakiwa kutumia ili ikae sawa?
Okay, tuna kwa ushauri, kwa sababu kuna wanasema kitaalamu kuna kitu kinachoitwa hypokemia ya chini na ya juu. Zile hypokemia kwamba zinasaidiana kuipa uwezo hiyo kongosho kuwa na uwezo wa kuzalisha nini, hiyo insulin. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba vyakula vya nyuzi nyuzi vimeshauriwa sana, au vyakula vyenye fiber vimeshauriwa sana kutumia, kwamba vinaweza vikaisaidia. Vyakula vya nyuzi nyuzi tunavyosema ni, tunaweza tukasema ya kwamba ni jamii ya vyakula ambavyo ni nafaka nzima, lakini kama hayo hayo matango, matunda ambayo hayana sukari yani tunasema ni vyakula vya mizizi, si ndio? Yes, nyuzi nyuzi ndio. Vyakula hivyo vinasaidia kuisaidia kongosho kupata uwezo wake wa kuwa na nguvu na uwezo wa kuzalisha hiyo nini, insulin.
Sawa. Mimi nikushukuru sana, lakini nikwambie tu wewe unaonitazama sasa hivi, mwili wako umechoka, unajihisi mchovu mchovu, unajihisi unene umekupitiliza huko, au labda una kisukari, pressure au mambo mengine mengi, basi njoo muone Tabibu Joseph hapa. Anatoa sumu mwilini, anatibu kisukari, mapresha, na ni kutumia matunda. Ana ushauri wa kitaalamu kwa ajili chakula gani ule, kipi usitumie, yepi matunda sahihi kwako na yepi si sahihi kwako, ili afya yako iwe imara. Njoo ili tuende sawa. Lakini unaweza ukampata, yuko Makangarawe huku Yombo Dovya, au kwa simu namba
0678 43 92 38, 07 43 68 9900. Nitarudia tena 06 78 43 92 38 na 07 43 68 9900.
Nari nari.
Ng'aring'ari, muda umefika, wetumie jicho lako. Sakina binti walioka, ndiyo nahodha wako. Moja kwa moja baada ya kupata ujumbe wa Tabibu Joseph. Unakumbuka hii ni elimu ya afya, darasa huru kabisa linalokuweka unapata elimu na unajitambua, unajua kwamba uishi vipi. Hebu penda kuweka afya yako sawa sawa ili kila kitu kiwe kizuri. Karibu sasa kwenye ndoa. Kwenye ndoa ni na nani? Nikirudi nitakwambia. Kumbuka unaangalia Clouds TV.
Nari nari.